Wangu, chaka uliloingia ni baya na tatizo ni ulisi. Nikwambie, ni ulisi, na ulisi uliwapeleka wengi pabaya.
Ulisi?
Tatizo ni ulisi.
Babu, nakuelekea naenda kuumbuka sasa, mpaka wazee wa busara wananifuata. E Mungu wangu, nilifanya nini mimi?
Sijui atakuwepo. Odi mndani. Odi.
Karibu.
Odi. Odi mndani.
Karibu pita.
Shikamoo.
Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu. Hey, jamani, si unamwona dadako alivyo, hapendi wageni kabisa. Yaani kaona mgeni kaingia yeye kaondoka zake. Nini maana yake sasa?
Yaani mimi mama, tabia zake zimeshanikera. Kwa hiyo wewe unaona kama mwanae hii tabia ambayo anayo unaona ni nzuri?
Mimi sioni kama nzuri mwanangu, hii ni tabia mbaya kabisa.
Mama mpenzi.
Baby.
Karibu sana. Hey, nikikuona najisikia utaniua mimi. Karibu sana. Karibu jisikia uko nyumbani. Mama mtu, nimekuita sasa. Yaani lengo langu ni lile lile. Sijawahi kubadilisha mawazo yangu. Nahitaji kukupa raha mpaka wewe mwenyewe ujisikie uko na mimi. Mimi ndo letu letu. Inazidi kumeremeta sasa. Karibu sana.
Asante. Hey, baby. Bora tu. Yaani hiyo nyumba nimesikia kwa hamu sana.
Oh.
Yaani nasubiri kwa hamu, yaani na kiu, yaani naona kama siku zigendi hivi zimeganda fulani, yaani zimeganda. Yaani baby fanya haraka huyo dalali wako.
Baby, haraka haraka haina baraka.
Chelewa chelewa tafuta mwana si wako.
Umenipiga kitu.
Hapana, mimi
Sasa sikiliza.
Eti mama, laiti angefanana hata na wewe, ingependeza sana, lakini mwanangu ndo kwanza. Eti mwanangu, bora hata angefanana na wewe kidogo.
Abe,
Jamani, hii tabia yake mimi siipendi kabisa, yani huyu mtoto vya kurisi vinazidi. Mwanangu, naomba niletee maji ya kunywa kidogo. Najisikia vibaya.
Naenda kufuata mimi.
Sawa mwanangu. Mwanangu, si unaona watoto wenye adabu kama hawa? Yaani huyu ndio mtoto. Mwanangu, kwani wewe unamuonaje huyu?
Mama yuko vizuri kama
Nakipenda kweli hiki kibinti jamani, natamani hata siku za mbeleni kije kawe kamkwe kwangu. Au unalionaje hilo?
Unajua mama,
Mwanangu niambie.
Hata mimi mwenyewe ndo tu tumwombe tu Mungu wewe. Mungu akifanya wepesi, lolote inawezekana.
Kwa kweli nitashukuru sana mwanangu. Maana yake huyu binti nampenda, amelelewa kwenye maadili mazuri sana.
Yes, yeah.
Kwa hiyo fanya hivyo mwanangu, usiniangushe, si unajua tena jembe langu.
Hauna shida mama, nitatekeleza yote.
Sawa mwanangu, nakutegemea.
Yeah. Maana mimi mama nataka tu ndani pawe tu furaha, tunacheka nini, sitaki uwe na huzuni mama.
Usijali mwanangu, umerisi tabia za babako. Babako alikuwa kama wewe.
Yes, yeah.
Kwa kila kitu naamini kitawezekana. Usijali.
Shangazi. Shangazi, shangazi. Shangazi. Ah, ina maana shangazi hanioni? Ah, sio kweli. Mbona Lecho ananiona? Komboa urithi wetu shangazi. Shangazi.
Yaani nahitaji kuuza maeneo, alafu tutafute mahala ambapo tunaweza tukaenda kuishi mimi na wewe. Twende tukaishi maisha yetu.
Yaani mpenzi, yaani unanifurahisha sana.
Kwani mimi sijawahi kuogopa wewe.
Yaani najisikia raha, yaani mpenzi kweli mimi sipataki hapa, yaani sishakwambia sipapendi. Yaani tutafute tu nyumba hiyo. Ila pale sikani nilivyokuambia kuna nyumba mimi pale nimependa mpenzi wangu.
Oh, mimi mwenyewe hapo na lazima nizingatie hengo. Kwa sababu nafsi yangu ishapenda tayari.
Hey. Oh.
Unavyonipa raha.
Hey. Acha tu baby wangu. Yaani kwanza mimi nakupenda, kwanza chochote nitachokuambia unanisikiliza. Na enjoy. Yaani najisikia raha kuwa nawe mpenzi wangu.
Basi usiwaze.
Hapo ndio umeongea la maana. Yaani katika siku zote mambo uliongea ni leo. Yaani leo umenifurahisha moyo.
Oh.
Kwa kweli mpenzi wangu, yaani hapa mimi sipapenda hata kidogo. Kuna mahali pale nimepaona pale kumetulia.
Wapi hapo tena mama?
Hapo katikati hapo. Kuna nyumba nimeona mzuri. Yaani haijasha nje haijapigwa plaster lakini ni mzuri sana. Yaani mimi nimeipenda, nikikaa pale nita enjoy.
Hilo swala lingine mama mtu, ngoja dalali aje nipige mnada kazi alafu maisha yaende. Ondoa shaka. Jambo liko mezani, dalali muda wote. Ta enjoy maisha.
Enjoy sana mpenzi. Yaani kwanza nikiwa na wewe najisikia niko peponi. Sasa mimi niko peponi. Yaani na enjoy sana mpenzi wangu nakwambia. Nikiwa na wewe na enjoy sana.
Lakini mama mpenzi, hayo maneno nahisi hata kwenye kanga yako.
Ah, mpenzi.
Mchungaji, karibu.
Asante Bwana.
Amina, ubarikiwe.
Amina sana.
Mchungaji,
Ya ndio.
nimekupigia simu tuonane hapa kuhusu lile jambo ulionieleza.
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Ujue mama, una bahati sana. Unaona? Yaani una bahati. Jana nimelala nikaota. Yaani familia yako inakuja kubarikiwa sana.
Ha, mchungaji.
Yaani mama, hata usijali. Sasa ipo hivi.
Ndiyo mchungaji.
Baraka za Mungu huwa waga hazipitii mdomoni.
Amina.
Sawa?
Amina.
Dada, jana nimekuona umeingia kwenye ule mjumba. Kwenye ule mjumba umeenda kufuata nini wakati kule sio kwenu?
Mdogo wangu pale naendaga kwa rafiki yangu, huwa tunasoma naye shule kidato kimoja, kwa hiyo hakuna lolote.
Sema dada, kuna siku nimekuona umeingia kwenye ule mjumba. Ule mjumba alienda kufuata nini? Alafu namuonaga mwanamke kama mwanamke mwanaume hivi anatoka kwenye ule mjumba. Dada, dunia imeharibika. Sasa hivi wanawake wanalishishana vitabia vya ovyo ovyo, inabidi utambue kwamba.
Dalali,
Nakusikia tajiri.
kwanza nisamehe kwa lile lililotokea.
Hamna, usijali maana Ni vitu vya kawaida. Unaweza kukuta mtu ana stress zake kibao, unajua zile. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo ni kawaida.
Unajua siku ile dalali kulikuwa na mambo mengi alikuwa amenisonga kweli. Kwa hiyo ni lazi kabisa.
Naelewa tajiri. Usiwaze kuhusu ile shaisha.
Alafu kazi nyumba ndo hii hapa na wewe uza.
Inaonekana.
Nahitaji kuuza niende mbali. Tafuta bosi mwenye milioni 45. Ila namuuzia eneo la nyumba tu. Kiwanja na kibakiza nitakiuza kivyake. Ila kama na pesa ya kutosha anitafutie milioni 60. Nauza kila kitu.
Pale nyumbani kwako una watoto wangapi?
Wawili mchungaji.
Watoto wawili?
Ndiyo mchungaji.
Okay. Una mume?
Ndiyo mchungaji.
Oh, unaishi naye?
Kabisa. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza nani?
Amina. Mungu.
Yaani kumbe wewe unasomaga Bible. Umeona eh?
Ndiyo mchungaji, lazima nisome Bible. Ndiyo.
2 mara 2 4.
4 mchungaji.
Hapo umetoa fungu la 10 moja.
Amina mchungaji. Mchungaji.
Kwa ukubwa wa maono niliyoyaona, inahitajika pesa taslim 500,000.
Amina. 500,000.
Sawa tajiri. Nyumba nimeiona ni nzuri. Naona pako umeweka maua nje nini. Hadi parking ya magari kabisa ipo. Safi.
Nyumba ni nzuri na inavutia.
Hata mimi mwenyewe naona.
Nahitaji nipate pesa nyingi niende mbali.
Wewe mwenyewe unaona kabisa mjengo mkali huu, pesa nyingi hapa. Ili moja alinipigia jana. Alikuwa anataka nyumba, sasa nilimwambia nitamtafutia. Bahati nzuri na wewe siku yako imefika kuuza. Kwa hiyo unaona sio kesi, tutampigia tena, tutamuelekeza bei yako ile ile. Na mimi najua ya mambo fulani.
Dalali.
Pale naonaga anatokaga mdada kama mwanaume hivi. Wewe unataka kulisi tabia zake?
Hapana, ni rafiki yangu mwingine ambaye tunasoma naye. Yule pale mdada mimi sina mazoea naye.
Haya, ngoja tuone.
500 tu hela ya chai.
500,000 ya fungu la 10.
Hiyo sio fungu la 10, fungu la 10 baadaye ni 500,000. Nataka nishushe maombi.
Amina mchungaji.
Wewe mwenyewe utakubali.
Asante Mungu jamani.
Mungu anajibu wewe.
Amina mchungaji.
Lakini ukichelewa tu. Amani ya Bwana iwe na wewe.
Amina mchungaji.
Okay, tutaonana.
Amina mchungaji, asante.
Haya, ngoja mimi nifike.
Amina.
Yeah.
Asante Mungu jamani. Maombi yangu yanaenda kutimia. Huyu mchungaji.
Haya bwana, fresh tu.
Tuzunguke zunguke sasa tuione nyumba yako maana unajua hiyo ni kali nini?
Kama unavyoniona nipo na mama mtu karibia pale. Dalali.
Nakusikiliza tajiri.
Nyumba yangu nauza ndio hii hapa.
Shaiona nyumba kali, maua kibao, unajua. Hapa tunapata hela yetu imetulia. Wote
Nahitaji kupata pesa niende mbali.
sio wazi. Hilo. Kwa tajiri nilimwelekeza pale hivi. Kwa hiyo ngoja nikirudi zangu mtaani. Weka salio nampigia. Kwa hiyo jibu nakugia baadaye. Kesho namleta. Kuhusu hilo.
Nyumba yangu ni mandhari nzuri, inavutia. Nafasi kubwa kama hivi.
Mpaka huku papako.
Yaani kote kwangu na kama nilivyokuambia. Akitaka kote afanye milioni 60. Nikaenjoy maisha. Basi kama ushaona
Shaona mazingira ni mazuri. Aisha atakubali akija. Hapa atakubali.
kazi ni kwako.
Shikamoo. Bwana asifiwe. Asalamu alaykum.
Kijana, Njoo. Kijana, urithi ndio tatizo. Unaweza kuniambia baba yako yuko wapi?
Letu umeua! Sijaua! Umeua! Sijaua! Umeua! Umeua! Sijaua! Umeua! Sijaua! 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 Sijaua mimi. Mimi sijaua. Mimi huyu bwana.
Shikamoo shangazi.
Hujaua, mbona kuna kitu hakiko sawa? Ondoa shaka kabisa shangazi. Mimi hapa nipo kwenye mazoezi kwa sababu kuna shindano linakuja la kutafuta vipaji waigizaji.
Babu, unazungumzia historia ya mzee wangu? Babu, maisha ni mtihani babu. Unataka kufahamu mzee wangu alipo? Unataka kujua baba yangu alipo? Babangu sasa hivi amelala kwa wenzake, ya amepumzika kwa amani.
Na alikuwa anafanya kazi gani?
Kazi ya baba alikuwa ni mchungaji, kwa Waswahili wa sasa hivi wanamuita apostle.
Na sababu ya kifo chake ni nini?
Ni sababu tu za kawaida sana ambazo kila mtu anaweza akapitia.
Tunaona wakati mwingine, lakini kabla sijaondoka, vipi mdogo wako anaendeleaje?
Mdogo wangu hajambo, buheri wa afya kabisa. Shangazi, hajambo.
Basi sawa, kama hajambo nafurahi kusikia hivyo. Wacha nifike hapa nyumbani mara moja.
Samahani shangazi. Shangazi. Shangazi, wewe ni baba na ndo tumebaki na wewe kama shangazi, unasimama kama baba yetu. Niombee angalau mwanao haya mashindano niweze kufaulu.
Basi mwanangu, ni sawa, nikutakie kila laheri.
Asante sana shangazi. Haya, kila la heri.
Tuonana. Amin.
Babangu alikuwa siku moja alijaribu kuombea vilema, watu wasiongea, sema akaomba tu dau kubwa. Si unajua tena wachungaji sisi ni dau tu kubwa kwa ajili maombi mpaka sadaka, yani maombi yanaambatana na sadaka. Kwa baada ya kuomba dau, hiyo siku ilikuwa siku mbaya kazini, watu hawakuongea, viwete hawakutembea. Basi wakampiga mawe na akafa. Alikufa mzee wangu.
Kijana asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Ya, naelewa. Ndio tuko tunawafundisha walimwengu.
Na usipokuwa makini yatakukuta yaliyomkuta baba yako.
Amin.
Haya.
Usirachirechi huyu ana nini? Mbona kama ananitatiza huyu?
Kwani Mr. Letu, kwani nini kimekusibu ndugu yangu? Mbona nakuona siku leo umepita umechanganyikiwa, unatembea wewe, unaongea mwenyewe. Una shida gani ndugu yangu? Hem, niambie kipi kimekusibu ndugu yangu?
Blaza.
Ndio.
Ya dunia.
Ndio, ya dunia imefanyaje Mr. Echuechu?
Hapa kwenyewe unapokuona naona kama ndo wale wale.
Sasa yani baba yangu na mimi tuna uhusiano gani? Hapo mzee, ujue unataka kunichanganya.
Kijana, asiye sikia la mkuu huvunjika mguu.
Na mzee, sasa huyu hataki hata nimwelekeze. Sasa hapa mjini mzee, tunalisi nini sasa?
Wale wale kina nani blaza? Mbona unanivuruga?
Blaza, hebu fuata mambo yako kwanza. Uachane na mimi.
Mr. Echuechu, ngoja nikwambie kitu, siku zote mkaa kimya na mzigo wake mwenyewe. Kinachokusibu muda ukawa free katika maisha yako. Vipi tena mzee Echuechu? Mbona sikuelewi? Nani? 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 Yaani Mr. Echuechu amekuwa amechanganyikiwa kweli siku hizi.